Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. An Abi Dardai radhiallahu anhu, kutoka kwa Abi Dardai radhi ya Mwenyezi Mungu shuke juu yake. Qala, amesema samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani shuke juu yake, yaqulu, akisema man saraka tarikan yabtaghi fihi elmu, mwenye kushika njia kutafuta elmu, sahala Allahu tarikan ila aljanna, Mwenyezi Mungu anamfanyia mtu huyo wepesi wa kuingia peponi. Wa innal malaika, hakika ya malaika, la tadhau ajniataha litaribul ilm, wanashusha mbao zao chini na kuwafunika wanaotafuta elmu, ridhan bima yasnau, kwa kuridhia anachokifanya. Wa innal alima, hakika anaotafuta elmu, la yastaghfir lahu man fi samawati wa man fil ardhi, hakika wanaombewa na viumbe vilivyokuwa mbinguni na katika ardhi. Hata litanu fil mai, mpaka samaki ndani ya maji anamwombea mtu huyo. Kafadhilul alima alal abidi, ubora wa mtu anayetafuta elimu na anayefanya ibada. Kafadhilul kamal ala sailil kawakib, ni kama ubora wa mwezi juu ya nyota. Wa anna ulama, hakika somaji ya dini, arathatun anbiya, ndio walisi wa manabii. Wa innal anbiya, hakika ya manabii, lam yuwarathu dinara wala dirham, hakika walisiyo pesa. Wa innama yuarathu ilmu, hakika analisiwa elmu. Rawahu Abu Daud, hadisi hii imepokelewa na Abu Daud. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.